Yako na hujambo mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, kipindi hewani ni Ijue Mitaa, na leo tupo katika maeneo ya Kizimbani. Lengo ni kukujuza wewe mtazamaji wa Zinjibartv asili ya neno Kizimbani labda limetokana na kitu gani. Nayeendeshea kipindi hiki ni mimi Sidat Khamis, lakini bila kumsahau kamerameni wangu Abdillahi Mswili pamoja na dereva wangu Ali Mgomba. Karibu na usondoke. Mtazamaji wa Zinjibartv, kama hapo mwanzo nilivyokujuza kwamba leo tupo katika maeneo ya Kizimbani na leo tumekuja hapa kwa lengo la kujua labda asili ya Kizimbani linatokana na neno gani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Labda unaitwa nani?
Naitwa Salum Sio Suleiman.
Ni mkazi wa Kizimbani kabisa.
Sana tu.
Labda tunataka kumwelewesha ndugu mtazamaji wa Zinjibartv, hili neno Kizimbani labda lina asili gani na limetoka wapi?
Kizimbani imezaliwa ndo hivi hivi tu. Ndivyoikuta mimi na asili yake ndo Kizimbani, naitwa hivi hivi Kizimbani, na mimi nikafahamu hivyo ndio Kizimbani.
Labda kwa nini ulipozaliwa hujauliza kama hili neno Kizimbani linatokana na nini au asili yake linatoka wapi?
Eh? Hilo.
Ulipozaliwa kwa nini usiulize, yani kwa wazee ambao waliokuzidi umri?
Kweli imefanya makosa dadangu Salai.
Shukran sana, asante.
Asante hata.
Bado tupo katika maeneo ya Kizimbani, lengo ni kutafuta maana ya neno Kizimbani, labda limetoka wapi na asili yake ni nini. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Kasim,
Mkazi wa Kizimbani kabisa.
mkazi wa Kizimbani, mzaliwa wa Kizimbani.
Nataka umfahamishe ndugu ambaye anaitizama Zinjibartv, asili ya neno Kizimbani labda linatokana na kitu gani?
Kiukweli hasa hili neno la Kizimbani, sisi tumezaliwa tu Kizimbani na tumeikuta inaitwa Kizimbani. Sasa hatukuwahi kuwauliza wazee wetu kwamba hili limetokana na nini neno Kizimbani. Kwa hiyo tulipozaliwa sisi tumekulia hivi hivi, tumeikuta Kizimbani, ndo Kizimbani, ndo hivi hivi tu, lakini hatukupata sasa ile asili yake nini neno Kizimbani.
Labda mara ya mwisho kupigana ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kupiga,
Kupigana ngumi na mtu.
mara ya mwisho ilikuwa kwenye 82 huko,
Ulishinda, ulishindwa?
nilishindwa.
Kwa nini?
Uwezo tulikuwa mdogo, mwenzangu alinizidi
Alikuwa mnene sana.
hata.
Asante sana. Habari yako?
Sorry.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasor Said Nasor.
Mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Kizimbani lakini kichuo nasoma.
Hongera.
Asante.
Tunataka kujua asili ya neno Kizimbani labda linatoka wapi?
Asili ya neno Kizimbani. Kwa mimi kidogo itakuwa ngumu kwa sababu mimi ndo kwanza nimekuja juzi first year, sijui mwenzangu kidogo anaweza kapata japo idea kidogo kuhusiana na hili neno kwa sababu sikuwahi kusikia ni asili yake ya.
2 mara 7 ni ngapi?
14.
Una uhakika?
Yeah.
14 kweli kweli?
Ndio.
Elekea kule basi. Sema 14.
14.
Asante sana.
Okay, asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Seif Barakati Abdallah na ni mkazi wa Mwanakwerekwe.
Mkazi wa wapi?
Kwa sasa hivi tupo Kizimbani kwa kichuo kama alivyosema mwenzangu.
Kitu gani ambacho unasomea wewe?
Huku nasomea kilimo.
Kwa nini labda msiulize walimu wenu Kizimbani labda au hili neno asili yake ni nini? Kwa sababu kujua kitu ni namna moja ya kujifunza katika masomo yako.
Ndiyo nakubali, ila lakini kuhusiana na kuuliza hivyo bado sijajaribu kuuliza, lakini mimi naweza nikajaribu tu kutokana na uhalisia wa gereza zilizokuwepo hapa, na hisi ndio maana ikaitwa Kizimbani kutokana na magereza yaliyokuwepo hapa, kama Miwani hapo na hapo chini hapo pana magereza mawili.
Hivi anayenyukuliwa na anayenyukua yupi anapata raha?
Anayenyukuliwa kwa sababu ndo anafeel maumivu ati.
Kwa ni kujaribu.
Ah, usinijaribu.
Kwa nini?
Au usinijaribu tu.
Tunataka kutizama yupi ambaye anapata maumivu, mimi au wewe?
Basi mimi nikujaribu wewe.
Mimi ndo nimekuwahi.
Usinijaribu.
Asante sana bwana.
Aya, asante naye pia.
Habari yako?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mateo Madafu Makungu, mkazi wa Kizimbani.
Tunataka kujua asili ya neno Kizimbani, labda limetokana na kitu gani?
Asili ya neno Kizimbani, nakumbuka tu baadhi ya wazee nilikaa nao, wazee wa zamani kabisa, walisema neno Kizimbani limetokana na kabla ya mapinduzi. Kabla ya mapinduzi, baada ya harakati za kimapinduzi, kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa Maiti Wengi, kwa hapo chini hapo. Sasa baada ya ukombozi wa mapinduzi, walikuwa wanawachukua baadhi ya wale makoloni wale, wanataka kuwapeleka sehemu moja, wakaita ismu ya Kizimbani. Kuna sehemu moja walikuwa wanawapeleka hapo chini, kulikuwa kuna mdoriani mkubwa, limetokana na eneo Kizimba, walikuwa wakiwapeleka pale na kumaliza shughuli zao zote hapo. Ndio neno Kizimbani nalijua mimi limepatikana kwa misingi hiyo.
Labda Zanzibar ilipata uhuru mwaka gani?
Sikuwa na taalamu hiyo sababu nisahau, lakini naona itakuwa 1900 kama 64 hivi au.
Una uhakika au?
Na uhakika kwa hilo kulingana na kumbukumbu yangu.
Asante sana.
Namshukuru Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, bado tupo katika maeneo ya Kizimbani na lengo ni kutafuta maana halisi ya neno Kizimbani. Na hapa nipo na mwenyeji wangu Bwana Mateo Madafu, atatuelezea labda gofu hili lilikuwa kuwaje mpaka likapatikanwa neno Kizimbani. Karibu.
Hapa ni magofu ambayo maarufu hapa kwetu Kizimbani. Moja likiwa gofu hili ambalo lina milango miwili, walikuwa wakikaa hao makoloni wetu kabla ya harakati za kimapinduzi hapa Zanzibar.
Na labda hili gofu lilikuwa lina shughuli gani hasa zilikuwa zinafanyika hapa?
Hapa shughuli zao kubwa ilikuwa ni kama ni makazi, kama ni nyumba tu za makazi yao.
Kwa hiyo asili ya neno Kizimbani linatokana na hili gofu.
Asili ya Kizimbani inatokana miongoni mwa magofu hili na jingine kule ninapotaka kuwapeleka. Ndio harakati za kimapinduzi wazee wetu baada ya kuwa wanahangaikia zile harakati za kimapinduzi na kubahatika kuwakamata baadhi ya makoloni, ndio walikuwa wakiwatoa huku wakiwapeleka pale chini sehemu moja, ndio wakaita kama ni sehemu ya Kizimba kwa ajili ya kumalizia shughuli zao.
Na humu ndani tumepata kuona hili shimo, labda lilikuwa linatumika kwa lengo gani?
Hili shimo mimi naliona tu. Hili shimo mimi naliona, sikufuatilizia sana kutaka kujua lilikuwa la maana gani, ila lile gofu la pili ndio kuna maana lilielezewa kwamba kulikuwa kuna sababu za msingi.
Kwa hiyo hapa kuna magofu mawili, moja hili hapa na moja lipo huko. Labda gofu la hapa linaitwaje na la huko linaitwaje?
Hili gofu la hapa ni yote naitwa ni sehemu ya hapa inaitwa kama ni Kihameni. Lakini hapa na kule palitumika kama sehemu ilikuwa inaitwa Maiti Wengi. Lakini kwa gofu lile jingine la kule kulipokuwa Kihame zaidi. Hapa ni kama nyumba na makazi yao tu ilikuwa.
Labda na hilo neno Kihameni limetokana na asili ya wapi? Tunataka neno la Kiswahili kabisa.
Kihame. Kihame ni sehemu ambapo palipokuwa na yale majengo lakini yamevunjika. Ndio kikabakia Kihame kama ni sehemu ya, yani Kihame tuchukulie kama ni sehemu ya nyumba iliyovunjika, likabaki lile dongo lake pale inaitwa Kihame, hiyo basi sehemu aliyokuwa akiishi watu na ikavunjika kabisa.
Na labda nataka kumfahamishe ndugu mtazamaji ambaye anatazama Zinjibar TV, labda haya matobo ama matundu yalikuwa yanatumika kwa kazi gani maalum haswa? Kwa nini hili gofu likawa na haya matobo mengi hivi?
Haya matundu ndugu msikilizaji, waliyatumia kama ni ngome yao ya kujilinda. Walikuwa wanapenyeza midomo yao ya bunduki humo kwa sababu ya kujilinda, kama kuna tukio lolote la hatari lilotokea, ilikuwa ni kama ngome yao ya kujilinda.
Ijue Mitaa, na leo tupo katika maeneo ya Kizimbani. Hapo awali nilikujuza kwamba kuna magofu mawili. La kwanza ni Kihinani, lile ambalo lina matobo, na hapa tupo katika gofu la maiti. Atatueleza labda kwa nini likaitwa gofu hili la maiti.
Hapa hili gofu ndo neno Kizimbani, ukiulizia sehemu inaitwa Maiti Wengi, ndo hapa kwenye hili gofu hili ambalo wakoloni walitumia kama ngome yao kubwa sana hii kuliko ile ya kule nilionyesha mwanzo. Kulikuwa kuna jengo kubwa limeenda juu, walikuwa wametoa na matobo. Hasa zile harakati za kimapinduzi, wazee wetu kutetea uhuru, walikuwa wanataka kujaribu kupambana nao wale makoloni. Wale makoloni walitumia muda ule, na hapa ndipo walipokufa ndugu zetu wengi wa hapa Kizimbani pamoja na wale makoloni wenyewe. Ndipo wazee wetu walikuwa kila kijaribu harakati za kujaribu kupambana nao, walikuwa wale makoloni wanatumia yale matobo kama ya kule. Wazee wetu walikuwa hawajashtuka mwanzo, walikuwa wanakwenda kichwa kichwa, wengi waliambulia kuuawa. Baadaye ndio wakashtuka wale wazee kwamba mbona tunakufa sana, hata kumbe wamepenyeza ile bunduki zao kwenye matobo. Ndipo wazee wakajipanga tena upya, wakatafuta mbinu sasa, wakatafuta nyema, yani kuna walitengeneza kama ni mabomu yao ya kutia, ndo wakabahatika kuliripua hili jengo. Na humu wakoloni walijifungia wengi sana. Kwa maana hapo walikufa wakoloni wengi sana pamoja na ndugu zetu wengi sana. Ndio baadhi ya wazee waliofanya harakati zile walishafariki. Marehemu akina marehemu Alhaji, marehemu akina nani Mpanya, Fungameza Mpanya, hao ndio walikuwa wakitueleza hali halisia za hapa Kizimbani. Sasa mimi nimepata kulingana, nilikuwa napenda sana kukaa na wazee wa Kizimbani, nikadadisi hilo neno Kizimbani jinsi lilipotokea. Nimeanzia na hapa maiti wengi, baada ya kufa na kuwakamata baadhi wa makoloni wale, ndo wakawachukua wakawapeleka sehemu moja, wakasema sasa hawa sisi tuwapelekee wapi? Wakateua sehemu moja kule kama ni sehemu ya kizimba, yani kizimba na kama sehemu ya mahakama hivi fulani, wakawa wanamaliza shughuli zao zote huko. Hili ni historia ya kaburi moja la kihistoria la hapa Kizimbani yenye asili ya hao makoloni wa hapa. Asili yake ndo kaburi hili moja Kizimbani, ni historia ya huku maiti wengi. Historia yake ndiyo hili kaburi la kihistoria kwa huku maiti wengi, ni moja tu, ni hili.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, hapo awali nilikujuza kwamba leo tupo katika maeneo ya Kizimbani na lengo ni kujua nini maana ya asili ya neno ya Kizimbani. Na maana asili ya neno Kizimbani ni mahakama. Na leo hapa tulikuwa na ndugu Mateo Madafu Makungu ambaye ametupa ushirikiano wake, akatupeleka kule katika gofu la mwanzo, akatupeleka na hili gofu la maiti wengi, tukamalizia katika hili kaburi la mkoloni. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, sina la zaidi, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu, lakini bila kusahau kipindi kilikuwa ni Ijue Mitaa, lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wangu Sheikh Salum Marizia, lakini pia bila kumsahau kamerameni wangu Abdillahi Mswili, lakini pia bila kumsahau director wangu Rukaya Vuai na dereva wangu Ali Mgomba. Sina la zaidi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Toa maoni yako kupitia video hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi Sidat Khamis, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja Wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilima Ndege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozart Trading Enterprises.